Neno la leo katika lugha ya Kiswahili. Neno letu la leo ni KIPWIPWI. Tumsikie msanifu lugha ndugu Kusanja Emmanuel Kusanja kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA akifafanua neno hilo KIPWIPWI.
KIPWIPWI ni mtu ambaye anakanywa mara kwa mara baada ya kukosea, lakini hasikii wala habadiliki. Nakuta inaweza kawa labda ni mtoto anaambiwa jambo fulani usilifanye, lakini kila wakati anarudi tu, anarudi tu, anarudia kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu, tabia ya mtu unamwambia bwana, hebu acha kufanya kitu fulani. Inaweza labda ni kwenda kunywa pombe. Mtu anakanywa, bwana usinywe pombe, labda amepata madhara katika afya yake, kuna hitilafu kidogo. Sasa anamwambia usinywe pombe, tena anamwambia na daktari kabisa usinywe pombe, lakini yeye anaendelea tu. Huyu mtu anakuwa ni KIPWIPWI, habadiliki, anakanywa mara kwa mara, yeye anaendelea tu. Kwa hiyo KIPWIPWI ni mtu yeyote ambaye anakanywa mara kwa mara baada ya kufanya kosa fulani, lakini habadiliki na haachi kufanya hivyo. Anaweza kuwa mkubwa au mdogo, wote ni vipwipwi tu.
Na hiyo ndiyo maana ya neno KIPWIPWI. Kiswahili chetu, lugha yetu.